Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Menetu Mbunda BM, karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital. Hii ni exclusive interview na kwa utaratibu ule wa kila siku kwenye exclusive interview tunakutana na watu ambao bila shaka kuna vitu natamani kuvijua. Leo mtazamaji wa Mwananchi Digital tumefunga safari kutoka tulipotoka mpaka hapa tulikofikia, ambapo leo nimekutana na my brother Ommy Dimpoz. Mzee, inakuwaje?
Niambie mzee.
Bwana, shwari?
Shwari kabisa, mambo vipi?
Safi, Ramadhani inaendaje? Chungu cha pili.
Ah, ndo hivyo tumeukaribisha mwezi salama, tunamshukuru Mungu tumeanza salama. Tunapambana nao.
Kwenye Instagram yako profile picture pale bado yuko Mheshimiwa JK mpaka leo. Kwa nini?
Ah, nimeamua tu. Tunajua tunawaenzi wazee wetu. Na ni mzee ambaye naweza kusema ni mzee ambaye amekuwa anatusapoti, amekuwa kiongozi mfano wa kuigwa. Ndio maana unaona amemaliza muda wake kama rais, lakini amekuwa bado anasikika kwenye nyanja za kimataifa zaidi, kwenye uongozi pamoja na anatumika kwenye mambo mbalimbali ya kidunia.
Kwenye uongozi wa masuala mengine.
Kwa hiyo na sisi kama vijana wake pia tuna nafasi ya kumwenzi, unajua. Tusianze kuposti watu mpaka wafe jamani.
Na alikuwa ni mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa albamu yako ya Dedication.
Ndio.
Na niambie story behind kwa ufupi, namna ambavyo ulimfikia mpaka akakubali akaja kwenye uzinduzi wa albamu yako, na baada ya hapo pia tukaona wasanii wengine pia nao wakiendelea kukaribisha viongozi wa serikali na waliokuwa viongozi wa serikali katika uzinduzi wa masuala yao, mambo yao ambao wanayafanya kwa maana ya albums, videos na vitu vingine kama hivyo.
I mean, kwa mzee Kikwete yeye, kama ukiwa na jambo la maana na jambo ambalo anaweza kusapoti, anafikika kirahisi. Sio kwamba ni kiongozi ndio, lakini ametengeneza pia mazingira ya watu kumfikia endapo kama una, of course utafuata protocol na nini, kwa sababu mwisho siku yeye ni kiongozi mkubwa katika nchi, lakini ni mtu msikivu na mkikubaliana na labda ukamwambia bwana mzee, na idea hii na hii na hii, naomba uwepo wako, basi kama kweli yuko kwenye nafasi atajitahidi awepo. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni hivyo, lakini tumekuwa pia na mahusiano kidogo ya muda mrefu, kwa hiyo pia nayo imesaidia kwa namna moja ama nyingine. Najua pia kuna watu wengi pengine kama ingekuwa yuko tu free, pengine tungekuwa tunamuona kwenye event kila siku anapokea hizo request na nini. Yeah, lakini kama kijana wake ambaye pia ameona ameweza kunishuhudia kwa muda mrefu, kwa hiyo ilikuwa kwake ni rahisi pia kuweza kukubaliana na ombi langu.
Kwenye album bwana, baada ya album kuna mambo yaliendelea ikiwemo kuendelea kuzistream kwenye digital platform, lakini kubwa ni moja kati ya watu ambao ni wadau wa mziki kwa maana ya Sallam SK alizungumza kwenye interview na kusema kwamba anahisi kama kuna promo haijatosha kufanyika baada ya ile album kutoka ya Dedication. Anahisi kwamba kuna mambo zaidi ambayo anahisi yalitakiwa kufanyika. Comment yako ni nini juu ya mtazamo wake?
Sometimes kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni. Kuna watu wanatoa album. Kwanza mambo ya album launch yapo sana sana, sisi huku ndo tunafanya. Kina Drake nani anaweza akaamka tu leo ukasikia kesho katoa album. Ni vitu vya kawaida. Watu wengi tumeweza kuona wanatoa album na sio lazima mpaka sijui ma album launch na nini na nini. Mimi niliamua pia kufanya vile kwa sababu nilikuwa na muda mrefu sijafanya kitu kikubwa, kitu changu binafsi na nini. Kwa hiyo ikanifanya nifanye kitu kama kile, kucelebrate na watu ambao wamekuwa wanisupport na nini. Kwa hiyo nafikiri kama Sallam angekuwa na idea zaidi, ana mawasiliano yangu, alikuwa anaweza kunicheki au kuniambia namna moja ama nyingine, lakini pia sometimes inabidi uheshimu maoni ya watu, chochote mtu anachojaribu kuzungumza, umeshaelewa? Sababu pengine ameongea sio kwa ubaya au vipi, umeona? Kwa hiyo Na mara nyingi unakuta promo, unajua sisi wa Tanzania tumezoea kila kitu ni it's all about Instagram, social media na nini na nini. Ndio maana unaweza kukuta wenzetu hawana hizo pressure za social media, lakini unakuta vitu vinaenda. Tumeona kina Burna Boy, kina nani, kina Wizkid, sijui nani, wanatoa tu album kwamba kesho wanatoa album, na ukienda kwenye peji zao huwezi kukuta kwamba ka post sijui album au kesho fulani invited, fulani sijui invite. Hawanaga mambo hayo, hawana mambo mengi. Lakini kwa nini ngoma wanasikia? Kwa sababu jukumu la kupromote album ni la lebo. Lebo ndo zinatakiwa zipromote through, zifanye digital marketing, umeelewa? Kwa hiyo unakuta mara nyingi ndo zile sasa nyimbo zinaenda kwenye streaming na nini na nini. Kwa hiyo naweza kusema kuna upande mwingine, mfano sasa hivi ukipanda mfano ndege kama Ethiopian Airline, hata jana alinitumia video Mwana FA yuko ndani ya Ethiopian Airline, album pekee ya Mtanzania iko kwenye ile, unajua ukikaa kwenye kile KTV upande wa entertainment utakuta album ya Dedication, umeelewa? So promotion sio lazima tufanye zile tulizozizoea.
Kwa maana hiyo promotion ni
Kuna vitu vingi unaweza kupromote nyimbo yako na ukaendelea kupata streaming.
sio lazima tutumie kelele kwenye kufanya promotion.
Sio lazima ziwe kelele labda hivi. Yaani watu wanaamini kwamba mpaka uposti. We niambie, sisi hapa tunafanyaga sijui challenge, sijui unamposti mtu anaimba nyimbo yako. Watu siku hizi wanapenda kupostiwa. Sometimes sio kwamba nikiimba hivi nimejirekodi kwamba naikubali nyimbo yako, nataka tu uniposti. So there is different. Umeelewa? Kwa hiyo haimaanishi kwamba nikijirekodi siku hizi hata wapo wasanii ma underground wanaposti clip za watu wanaimba nyimbo zao na nyimbo si hata hatuzijui. Kwa hiyo sometime na ukiangalia wasanii hapa hapa tu Afrika wakubwa, angalia lini uliona mtu amekaa na post sijui ma challenge sijui nini na nini, yaani mpaka unakuta page ya msanii inachafuka. So inabidi tuanze kubadilika, umeelewa? Unaweza kuna nini, lakini sio kwamba promotion ni mtu mpaka aone Instagram ndo anaamini kwamba wewe una promote. Yeah.
Kwenye album kuna ngoma nyingi, lakini so far video tumeiona moja kama sikosei ya wimbo wa Anaconda.
Yeah, kuna video nyingine zitakuja kutoka kwenye album nafikiri baada ya Ramadhani, na taendelea kuchomoa chomoa kuangalia ipi nyimbo ambayo ni potential ta shootia yeah video.
Sawa. Na speaking of album, hapo tubaki kwenye album, kwenye lebo. Ulizungumza kuhusu swala la lebo. Ulikuwa na lebo Posco Pose PKP, na tulimshuhudia pale msanii ambaye sasa hivi naye moja kati anafanya vizuri, Nedy Music. Baada ya hapo lebo kama ikapoteza focus, kwa maana ya kwamba hatukuona ukiwekeza nguvu tena kwenye music, kwenye record label. Mpango wako ni nini?
Kwanza PKP sikuitoa mwanzo in such kama label yani a proper record label kwamba sijui studios nini na nini na nini. So hiyo sasa ndo mipango yangu ambayo inafuata, na kama unakumbuka wakati nimeanza kuintroduce PKP haikupita kama muda kidogo ndo nikaingia kwenye matatizo ya kiafya na nini. Kwa hiyo unaanza kufocus na lazima uanze tena kufocus na afya, bado ukirudi uanze kufocus na nani na mimi mwenyewe sasa, manake huwezi kusimamisha lebo kabla wewe mwenyewe hujajiweka sawa, hujajisimamisha. Na lebo sio kitu lele mama, ina cost, you have to spend, umeelewa? So msanii wewe unajishutia video nzuri kwa Hanscana, msanii unamshutia tu kama umeshutia na kamera ya simu, you know. Kama mpiga selfie, you have to invest.
Sawa, Hanscana ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba mnafanya video za bei rahisi na mnaziita real video, kwamba inaonekana kwamba wasanii sasa hivi kwenye swala zima la video budget imekuwa kama mtiti hivi. Niambie kuhusu comment yako juu ya kile alichokiweka alichokiandika Hanscana.
Sijajua kwa nini ameandika hivyo, lakini kwanza mimi binafsi sijai kufanya hizo lyrics video, cha kwanza. Lakini cha pili, industry jinsi inavyokwenda kuna kuwa sometimes Watu inabidi wabuni vitu labda pengine katika kucut cost. Unaweza kukuta mtu labda sasa hivi kimazingira mfuko hauruhusu kuwa na video nzuri, video proper. Kwa hiyo anaona bwana, bora hata nipige lyrics video ili mradi YouTube yangu nayo pia iwe na content. Umeona, ili aweze kuwafikia watu ambao, maana kuliko mtu asikilize audio kwenye YouTube, at least awe anaona kama kakitu fulani hivi isimfanye kuwa bored na kwa kama karaoke fulani. You get it? So sometimes huwezi kumblame msanii, huwezi jua yuko katika position gani. Kwa sababu mtu mwingine anaangalia kwa ukubwa wa nyimbo yangu nahitaji video fulani ambayo inahitaji budget kubwa. Sasa kuliko kujifanyia tu budget ya kawaida kama mtu msanii labda anayeanza au nini, bora hata nizuge huku. So yote hayo yanawezekana. Na wengine wanaweza kukutana anafanya lyrics video na baadaye anaachia pia video nyingine.
Kipi unakiamini zaidi kwenye video, kufanya video ndani ya nchi ama kufanya video nje? Kwa sababu umekuwa muumini mzuri sana wa kufanya video nje ya nchi.
Mimi kwa sababu napendaga kutumia opportunity, mfano nikisafiri na mara nyingi nakuwa labda na cameraman wangu. Ndo huwaga naamuaga kushoot nikiwa nje. Lakini sio kwamba kuna ulazima au kwamba zile nyimbo ni lazima zishutiwe nje. So ile inatokeaga tu by the way, lakini video inaweza kushutiwa hapa hapa ikawa kali, inaweza kushutiwa nje ikawa kali. Kuna video nyingine zinashutiwa hapa hapa Bongo na ni kali kuliko hata hizo tunazoshuti nje. Kwanza kwa nje kwangu mimi inakuwa low budget. Sababu ni cameraman wangu mwenyewe ndo anafanya kila kitu. Kama sehemu ya drone atarusha drone na nini. So haini cost sana. Lakini kishuti hapa maandalizi lazima yawe makubwa. Uzuri wa nje ni kitu kimoja. Hapa location kupata inakuwa kidogo za tabu, lakini wenzetu nchi zimeendelea, unakuta kila sehemu ni kama location. Kwa hiyo unaweza hata ukasimama pale na watu wanaendelea na shughuli zao na wewe ukashuti fresh, ukatoa kitu. Kwa hiyo kuna urahisi fulani. So kama nikienda holiday sometime naitumia pia hiyo holiday kufanya kitu positive.